Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia. Salamu zetu ziwafikie kabisa wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, na tunawatakia tena mchana mwema wa siku ya leo samedi le 6 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu. Tumewaletea habari mbichi mbichi kabisa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa za mapigano, kuambia kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Ndani ya mapigano makali yanayoendelea mu province ya Sud Kivu, axe Katogota, Kamanyola, Luvungi, mu plaine de la Ruzizi, maeneo ya Kaziba kule kote kabisa, nimewaletea habari mbichi kutoka pale Kufroni, waambie kinachoendelea. Tutawapeleka moja kwa moja ndani ya mji wa Bukavu. Mavio de chasse zile masukoi zilionekana kufika ndani ya mji wa Bukavu, kinachoonesha ya kwamba mashine ya antiaerienne za AFC M23 haziko natumika kama kawaida. Tumewaletea habari mingi tena mbichi. Unayoifuata ni Kwetu TV channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawasihi kuendelea kusubscribe, yani kujiabone ili kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Mkumbuke kucomment na kulike, muendelee kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Mjiunge na seni yetu ya WhatsApp ili kuendelea kukuwa napata habari zetu zote kwa wakati. Namna ya kujiunga ni kugusa kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Mefrere, kupitia namba yetu message ni za mingi, ni za mingi. Mjiunge mkipitia kwenye linki ile paske kutuandikia kwenye namba hiyo kabisa iwezekani. Message ni za mingi, tuko napata plus de 400 combien message ni za mingi kabisa, kuzijibu na kuwatia wale wote mshene ni kazi ambayo iko rahisi. Ndio maana mujiunge kupitia ile link yenye iko pale chini ya titre njobie juu kunani kupitia ku namba yetu bitakawia sana kutokana na message mingi zenye tuko napata pale ku WhatsApp. Habari zetu za mchana wa leo tutawapeleka moja kwa moja ndani ya province ya Sud Kivu mu territoire ya Walungu, Uvira, mu plaine de la Ruzizi kwenye mapigano yanaendelea. Siku ya leo mapigano yalianza maseter saa 1 za asubuhi ndipo mapigano yalianza. Mapigano hayo yalianzishwa na wasi wa AFC M23 ndani ya axe za Kaziba Lubarika kule njo kwenye walianza kuatake. Apres kupigana pale, waasi wa AFC M23 tena wakaanza kulanse mabombe marokete Luvungi na wanatoka maeneo tena ya Kamanyola. Papo hapo mambo yakaharibika, mabombe zikaanza kuanguka hapa na pale mu Kamanyola, zengine Katogota na Luvungi kwenye route nationale numero 5 inayotoka Kamanyola ikielekea Katogota vers Luvungi. Situation pale ni mapigano yanayoendelea, malance rokete za FARDC ziko na tupa mabombe kule mu maposition za AFC M23 Kamanyola, na AFC M23 nayo iko na tupa mabombe ikitumikisha zile masilaha nzito nayo maeneo ya Luvungi. Population wako na endelea kuyakimbia maeneo hayo yenye vita, maeneo ya Kamanyola na Luvungi, population wako naendelea kukimbia wakiondoka ndani ya mingini hiyo. Wanaokuwa Luvungi wako na shuka Sange kurute inayopeleka Uvira centre, yani kule mu Uvira ndani, wengine wako navuka hata munchi ya Burundi. Kamanyola wako na elekea Rwanda, wengine njia ya Bukavu kupitia Nyangezi. Hapo njo kwenye deplacement ya wakaji iko naonekana. Wakaji wako nakimbia maeneo hayo yenye iko naripotiwa ndani vita, wakiaokoa maisha yao paske pale depuis kwanza kwa mapigano hayo waliokufa waliojeruhiwa ni wengi sana, ni hatari ku population. Wako naokoa maisha yao wakitoka mu maeneo hayo yenye mapigano yako naendelea ndani.
Mabombe ziko natoka Luvungi na Kamanyola, zingine zinatoka Kamanyola vers Luvungi zikikuwa lancées kutoka mu maposition za FARDC na zingine zikikuwa lancées kutoka mu maposition ya AFC M23. Mais front pale kwenye wako napigana face à face ni Katogota. Katogota njo kwenye kuko unité za FARDC na jeshi la Burundi na Wazalendo, na jeshi la hawa waasi wa AFC M23 nalo liko pale pale njo kwenye wako na kabiliana, wakipigana wote wakitaka kusonga mbele, wabouger partie moja na wengine wabouger partie nyingine, waone que wataavancer. Na kinachoendelea muda huu ni ya kwamba toujours Katogota, kila eneo iko na partie pale. Upande mwingine kwenye mapigano makali yanaendelea kusikika ni maeneo ya Kaziba, mchefferie ya Kaziba, axe Kaziba Lubarika, pale njo kwenye walianza kupigania depuis asubuhi. Muda huu mchana wa leo ambapo tuko na ongea, waasi wa AFC M23 walifika Kamonyi wakaendelea kuattaquer FARDC na Wazalendo mpaka Lubarika. Pale Lubarika njo kwenye mapigano yako nasikika kwa muda huu. Waasi wa AFC M23 depuis asubuhi walikuwa wakirenforcer maeneo ya Kaziba kule, baada ya kuona que front ya Katogota kabisa ilishindikana, hawako na progresser, njo walirenforcer kule kule, njo kwenye wako muattaque sana, wakishuka wakitaka kudéborder Luvungi kupitia maeneo ya Lubarika yanayotoka kule maeneo ya Kaziba. Nadhani ya kwamba wale ambao tuko naendana tano kwa tano wako nafuata ginsi mambo yako naendelea pale, kila kitu tukikiwambia muda huu. Sasa Lubarika njo kwenye mapigano yako, waasi wa AFC M23 wako napigana pale ili waikamate Lubarika baada ya kufika Kamonyi, wako napigania pale Lubarika. Hawa waasi wa AFC M23 wanataka waikamate Lubarika na kuikamata kwao itafungua front ya pili kushambulia FARDC Luvungi, na wanatokea pale Lubarika, na wakati mwingine wako na shambuliana front za Katogota, yani Luvungi itakuwa ikishambuliwa mu axe mbili. Mnasikia kwamba itakuwa hatari. Vikosi vya FARDC na Wazalendo na jeshi la Burundi kule mu plaine de la Ruzizi mu maeneo ya Lubarika na maeneo ya Kaziba kule njo kwenye nao wanapaswa kurenforcer sana ili wa maintenir vikosi vya wasi wa AFC M23 ambavyo viko naendelea mu kuprogresser mu maeneo hayo ya Kaziba. Upande mwingine muho plateau d'Uvira mapigano yanaendelea baada ya wasi wa AFC M23 kukamata village ya Rurambo kule muho plateau d'Uvira. Wanaendelea kupigana na vikosi vya Wazalendo, jeshi la Burundi na FARDC. Siku ya leo AFC M23 ndiyo ambayo iko mwatake sana mu maaxe tofauti. AFC M23 inataka iprogresse na kwa muda huu mapigano yanaendelea. Usisahau kujiabonner ili kila wakati tunatia info kabisa kutoka kufro uzipate na upate kujua kinachoendelea pale kufro ndani ya maeneo ya Sud Kivu. Upande mwingine ndani ya mji wa Bukavu siku ya leo ndege za kivita za FARDC Sukhoi zilionekana kufika muanga ya mji wa Bukavu. Zilipita hapo asubuhi ya leo saa za saa 4 saa 5 hivyo. Ndege hizi zilifika pale wakati zilikuwa zikibombarde nafasi za wasi wa AFC M23 maeneo ya Kaziba. Wakati waliatake ndege zile ziliingilia kati kuwashambulia ili ziwarudishe nyuma. Wakati zilikuwa zikiwashambulia mu mapozisio zao maeneo ya Butuzi, Kabembe kule, nadhani ke ile info tuliwapa ilikuwa saa 5 je pense. Wakati walikuwa wakiwashambulia pale, avio hizi zilifika ndani ya mji wa Bukavu. Kufika kwa avio hizi ndani ya anga ya mji wa Bukavu inamaanisha kwamba masystème plutôt ma machine antiaérienne za AFC M23 haziko natumika kama hazikuharibiwa kabisa zote, paske ndege za vita haziwezi ingia maeneo yenye mashine za antiaérienne ziko natumika. Ikisha ingia kwenye zile mashine ziko installées, ziko natumika.
Avion inapataka alerte pale pale ya kuwa mashine ziko installées, ziko natumika, itashambuliwa. Ndiyo maana mulionaka ndani ya mji wa Goma na maeneo mengi ya AFC M23, ndege za kivita, maavion de chasse hazifikake ndani kule kwenye walishaka kamata sana na kuanza kuinstaller manani ma vifaa vyao, ndege hazifikake kule, c'est parce que ma mashine antiaérienne zinakuwa ziko installées, zile ni za kushambulia ma avion, ndio maana haziwezi zikafika kule. Mais kufika kwa avion siku ya leo ndani ya mji wa Bukavu naonyesha kwamba muile sasa maeneo ya Sud Kivu yote hakuna mashine antiaérienne ambayo iko anatumika pale. Ndege zinaweza bombarder nafasi zote za AFC M23 kuanzia Bukavu, Kavumu kote pale zinaweza zikabombarder, mais zilionekana kufika tu pale hazikubombarder, zilikuwa zikishambulia AFC M23 mu maposition zao maeneo ya nani, maeneo ya Kaziba kule. Na hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea mchana wa leo, na waomba kuendelea kusubscribe na kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi. Asante.